Kundi B katika mashindano ya kombe la klabu bingwa Afrika ambayo inaendelea hii leo, huku AS Setif wakimkaribisha Amazulu katika dimba la Juliet watano iliyopo katika dimba la AS Setif. Na AS Setif wametangaza kikosi chao ambacho kitachoanza siku ya leo. Golini anasimama Kedairi, namba 3 ni Debari, 4 ni Ferhan, 5 ni Belkarou, 6 ni 5, 4 ni Beraraut, 5 ni Nebil, 6 ni Kendautsi, 7 ni Boutiche, 8 ni Diamom, 9 ni Beade, 10 ni Jahid na 11 ni Motrani. Mfumo unaotumia AS Setif ni 4-1-2-1-2. Na upande wa Amazulu kikosi chake iko Matheo golini, Siakane namba 2, 3 ni Malepe, 4 ni Soki, 5 ni Gumede, 6 ni Makaula, 7 ni CSI, 8 ni Buchanan, 9 ni Mulenga, 10 ni Mthembo, 11 ni Memela. Mfumo unaotumia Amazulu wao ni 4-1-3-2. Wachezaji wa akiba yuko Buhafai, yuko Bodibous, yuko Dali, yuko Ben Laid, yuko Berahimi, yuko Hanchoud, yuko Farihi, yuko Bakrar, yuko Daufi. Kocha mkuu wa AS Setif ni Kouki. Upande wa wachezaji wa akiba wa Amazulu yuko Ntuli, yuko Majoki, yuko Dejong, yuko Humalo, yuko Mlambo, yuko Masilela, yuko Ekesite, yuko Amone na Shange. Kocha mkuu ni Beno McCarthy. Hicho ndio vikosi vya timu zote mbili ambazo zitakazoenda kukutana muda mfupi kuanzia sasa. Ikumbukwe katika msimamo wa kundi hili bila kombe la klabu bingwa Afrika, Raja Casablanca ndiye anayeongoza akiwa na alama 9, lakini leo amefungwa na Horoya. Kwa hiyo Horoya anashika bado mkia katika kundi hili B akiwa na alama 3 pekee. Leo ndo amepata ushindi wa kwanza katika msimamo huu. AS Setif anashika nafasi ya 3 akiwa na alama 3 na Amazulu anashika nafasi ya pili akiwa na alama 6 pekee. Kwa hiyo tutakuletea update nzima ya mechi hii kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Kwa nakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDA TV kwa habari na matukio mbali mbali. Leo ni Algeria dhidi ya South Africa. AS Setif ni ya Algeria na Amazulu ni ya South Africa.